Mpenzi mtazamaji wa The Title, habari mbaya na ya kusikitisha imetujia hivi punde. Pumzika kwa amani Dr. Shika, na watu wengi sana wanamtambua Dr. Shika kama mzee wa 900 itapendeza, na alijipatia umaarufu sana katika mnada wa kununua nyumba, na yeye alikuwa ni mtu ambaye alinadi au alijinadi kununua ile nyumba kwa kupandisha bei, kwa akasema kwamba 900 itapendeza, yani anamaanisha kwamba milioni 900 itapendeza, atanunua ile nyumba, na watu wengi sana wakawa wanamfahamu kutokana na ile moment ya kutaka kununua nyumba. Sasa leo hii tumepata taarifa kwamba Dr. Shika amefariki sasa hivi huko mkoani Mwanza baada ya kuugua kansa kwa muda mrefu sana. Kwa mujibu ya mmoja wa wanafamilia wa Dr. Shika amesema kwamba mazishi yake yatafanyika hapo kesho. Sasa Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi Dr. Shika, amen. Tulikupenda sana lakini muda wako ushafika na Mungu amekupenda zaidi. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo, sasa na hata milele. Lakini pia unaweza ka comment hapo chini ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana kwa Dr. Shika au marehemu Dr. Shika. Mimi na Sauna, lakini pia tutakuletea taarifa zozote ambazo zitakuwa zinaendelea kuhusu Dr. Shika.